Niwezeshe, nishike mkono nisimame. Ma.
Wanawake tunalea taifa bwana. Wanawake tunakuza uchumi, mpo? Jamani, wanawake tunaongoza bwana. Jamani, wanawake oye!
Karibu sana kwenye show yetu ya 50/50 maendeleo na usawa wa kijinsia. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Show yetu inaandaliwa na shirika letu la haki za wanawake na WanawakeLive, na lengo kubwa la programu hii ya 50/50 maendeleo na usawa wa kijinsia ni kupunguza na kuondoa kabisa pengo la usawa wa kijinsia katika maeneo mbalimbali, kwenye kiuchumi, kwenye mahusiano, kwenye uongozi wa kisiasa na sekta binafsi, kwa ujumla wake katika maeneo mbalimbali. Tunachotaka kuona ni wanawake kwa wanaume wanapata fursa sawa na haki sawa. Ndio lengo la programu yetu. Sasa wiki hii tunaendelea na kipindi, na wiki iliyopita kwa kweli kipindi chetu tulichofanya hapa kilikuwa na mrejesho mzuri sana wa ile video ya Dr. Samia Suluhu Hassan alivyokuwa anaongea na wale watunza kumbukumbu, akawa amezungumzia kwa kifupi historia yake kwamba alianzia kwenye hiyo kazi. Watu wengi wamekuwa inspired na wamehamasika. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tumeona mwitikio mkubwa wa watu, tukasema wiki hii tunataka tuende deep zaidi kwenye hiyo video. Kwa hiyo twende moja kwa moja tukaitazame, alafu tukirudi hapa studio nitakuwa na mwenzangu kwa ajili ya kuendeleza elimu na kuhamasisha maendeleo na usawa wa kijinsia.
Anayekujua ndiye anayekuthamini. Asiyekujua hawezi kukuthamini. Inawezekana wenzangu hawa walivyotoka shule moja kwa moja wakaenda nafasi za juu. Mimi nilianza kama mweka kumbukumbu. Ni taasisi ninayoijua vizuri na ndio maana ninawathamini. Lakini nikiwa mweka kumbukumbu nilifanya kazi kwa karibu zaidi na makatibu mautasi, kwa sababu makatibu mahsusi, kwa sababu wakati wote wakitumwa files, wakitumwa kumbukumbu yoyote wanakuja kwangu, nilifanya nao kazi karibu sana. Kwa hiyo najua hali zao kule maofisini, nami ni ahadi yangu kuwanyanyua.
Hii ndio show yetu ya leo. Kama ulivyosikia video ya Dr. Samia Suluhu Hassan akiongea na watunza kumbukumbu na makatibu mahususi Zanzibar. Kikubwa kilichowavutia watu ni kwamba tunavyomuona leo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumbe alianzia kwenye kazi ya kawaida ambayo inawezekana wewe unachukulia poa, lakini kumbe ukiweka malengo unaweza kufika mbali. Hicho ndio kikubwa sana ambacho watu wengi wamekipenda, lakini sisi tunataka leo tuende ndani zaidi kwamba maneno yake aliyoyazungumza kwamba anayekufahamu, anayekujua siku zote atakuthamini. Hapo tunapotaka leo tupaendeleze kwamba yeye katika mkutano huo yeye alikuwa anaongelea jinsi anavyowathamini wale watunza kumbukumbu na makatibu mahususi ambao alifanya nao kazi kwa karibu. Na hao watunza kumbukumbu ni kazi ambayo yeye ameifanya, alianzia hapo. Kwa hiyo anawajua vizuri, anajua tabu zao, anajua changamoto zao, na ndio maana leo hii akiwa kileleni kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kuwasahau, na ndio maana aliacha shughuli zake zote akahakikisha yuko pale, na walifurahi kweli. Sasa huo ni upande mmoja ambao tuliongelea vizuri sana wiki iliyopita. Lakini kuna kitu ulikidokeza wiki iliyopita, japo uliongea kwa ufupi sana, kuhusiana na yeye alivyosema kwamba anayekujua ndio anayekuthamini. Yeye ni mwanamke na sasa ndio yuko ni rais, na ni rais wa kwanza kuweka historia ya kuwa rais mwanamke kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sasa sisi kwa upande wetu sisi wanawake tutasema anatujua, kwa hivyo ndio maana anatuthamini, si ndio? Tunatarajia kwamba yeye anatujua, anajua tabu zetu, anajua changamoto zetu kama wanawake. Ndio maana akasema wiki iliyopita uligusia kidogo kwamba ni sawa yeye kuwa rais kwa sababu atayawakilisha wanawake. Wanaume wamekuwa marais kwa miongo mingi. Wanawake hatujawahi kupata hiyo nafasi. Sasa tumeipata hiyo fursa.
Kwa hiyo na sisi zamu yetu kwamba aliyeko pale anatujua, anatutambua, anatuelewa. Ehe, kwa hiyo kinachofuata, karibu.
Da.
Karibu, ya. Uliongelea vizuri lakini hukuipa muda wa kutosha. Kasema ngoja tuangalie upande huo.
Yeah. Yeah, kwa sababu tulizungumzia nafikiri uzito aliouweka kwenye masuala ya usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, huduma za afya, maji ambayo amewalenga moja kwa moja kabisa wanawake, lakini pia
Programu za maji.
za maji, kumtoa mama ndoo, kwenye anajua adha ya wanawake wajawazito kuanza kupata matibabu, lakini pia kuna ile ya mazingira pia ya kujaribu kuondoa matumizi ya umeona.
Kumtua mama ndoo kichwani. Hiyo ni moja kwa moja ni mwanamke anajua adha ya wanawake wanayopata. Kwanza hiyo ya wajawazito, kabla hujaenda kwenye mazingira, naomba usisahau ya mazingira ya wajawazito.
Mm,
Yaani hapo sasa hivi kuna msemo umekuja Instagram unasema mpe maua yake. Yaani ukifanya jambo zuri unaambiwa, wanasema hivi mpeni maua yake.
mm,
Kwa hiyo kama sisi wanawake kwa kweli tungempa maua yake kuhusu swala la masuala ya uzazi.
mm, mm,
Akiwa makamu wa rais alipushi sana masuala ya afya ya uzazi ya mama na mtoto.
mm,
Hata vituo vingi vilivyojengwa nchi hii, vingi sana, wodi za kina mama za kujifungulia ni nzuri.
mm, mm,
Huko nyuma tulikotoka wamama walikuwa wanazalia chini, walikuwa kwenye mahospitali makubwa makubwa, unakuta kwenye wodi za wanawake wako chini wanajifungulia chini. Lakini katika kipindi kile cha awamu ambayo makamu wa rais alikuwa Dr. Samia, yani mambo yalikuwa, kulikuwa na mabadiliko makubwa sana ambayo wataalamu wanasema yeye ndo alikuwa na engineer mambo hayo ya kumtoa mama ndoo kichwani, yeye ndo alikuwa na engineer akiwa makamu wa rais, na haya mambo ya nini ya afya ya mama na mtoto ambayo sasa hivi akiwa rais ndio yamezidi, yani ndio anazidi kufanya mambo makubwa, kwa sababu kuna mradi mmoja hivi sasa hivi unafanyika ambao ni wa kuhakikisha kwamba mama anapopata emergency au mtoto mchanga, yani wanapata usafiri wa bure.
mm. Kwa hiyo ndo tunarudi hapo, si ndio? Mm, mm. Amezidisha,
Yani kuna magari huko vijijini ndani ndani interior kabisa.
ila hatuwezi kuzungumzia bado.
Of course hatuwezi tukipata time tutauongelea vizuri zaidi tukipata ruhusa.
Tukipata ruhusa, tukipata ruhusa, hatuwezi kuongea zaidi ya hapo, tukipata ruhusa, itifaki
Yeah. Yeah, lakini nilichokuwa najaribu sawa. Nijaribu kukazia ni kwamba kama msemo wake aliosema kwa makatibu mahususi na watunza kumbukumbu, anayekujua ndio atakayekuthamini au ndio anayekuthamini.
nafikiri ndo inarudi kwenye kuna ule usemi, kuna usemi unasema wa kanuni za kimaendeleo, kanuni za kibinadamu, principle actually, kwamba mtu mara nyingi anafanya kitu ambacho ndio anachokiamini, ndio anachokithamini, sio anachokisema. Labda nitarudia kidogo. Mara nyingi watu hufanya vile vitu ambavyo viko ndani yao, sio wanavyovisema. Ndio maana
Kwa hiyo unaweza ukasema vitu afu uvifanye.
kuna baadhi ya misemo ya watu wanasema usifanye ninachokifanya, fanya ninachokisema, kwa sababu anajua kabisa kwamba yeye amepinda pinda na kona kona. Kwa hiyo nachotaka kusema hapa ni kitu gani? Tunaweza tukawa na viongozi wengi labda waliopita au watakaokuja au waliokuwa madarakani sasa hivi ambao wanaweza kaongea maneno mengi, lakini sidhani kama maneno yana umuhimu zaidi ya vitendo. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni kilichokuwa ndani yake, na kilichokuwa ndani yake ndio hicho tunachokisema kwamba yeye anaelewa. Kwanza kudeal issue za wajawazito, anaelewa yeye ni mama, ameshazungumza hicho kitu kwanza sana. Na actually sisi tunasema mama, kwa nini labda anapendaga sana kutumia neno mama? Unajua, kwa sababu sisi hatujiulizi sana hili swali, kwa sababu amechukua lile jahazi au ile dhamana ya ulezi, dhamana ya kuhakikisha kuna mafanikio, dhamana ya kuhakikisha kwamba kuna sehemu anawafikisha Watanzania, ambao ni sehemu ambayo kama mama anavyokuaga na familia yake nyumbani, anahakikisha watu wako wamefanya nini, wamekula, wameenda shule. Tanzania mwanamke ana majukumu zaidi, mpaka anahakikisha mume wake sijui amefanya nini ya Lakini amechukua hilo jina na majukumu yake yote. Sasa hii sio rahisi kwa mtu mmoja. Ndio hapo tunasema kwamba sisi 50/50 bado anahitaji sana jitihada na msaada wa wasaidizi wake, kwa sababu yeye peke yake hataweza. Ila anachokifanya sasa hivi ametengeneza njia, mfano wa kwamba yeye haongei, anafanya. Na anachokifanya ni kwa sababu anatambua changamoto walizopitia wanawake. Anatambua kwamba maendeleo Tanzania hayatapatikana kwa kundi moja la wanaume, linahitaji makundi yote, yote yanahitajika ili tuendelee. Wanawake ndio bado ni asilimia kubwa ya Tanzania, lakini ya wanawake ndio wao tunaozungumzia, wamekaa nyumbani, wanalea watoto, wengine hawafanyi kazi, wengine wako kwenye maisha ambayo hayako sawa, kiuchumi wako nyuma. Ametambua hii, ndio maana ameanza kulifanyia kazi kama mama. Kwa hiyo hii ni inspiration kubwa sana kwa wanawake Tanzania, kwamba kuna mtu yuko pale ambaye amepitia wanayopitia, anatambua na anafanya mabadiliko kwa ajili yao. Lakini swali labda la wanawake wa Tanzania wanatakiwa kujiuliza, wanafahamu hicho kitu? Unajua ni sawa mimi kukuthamini wewe, lakini wewe unajua kama mimi nakuthamini? Unatambua? Na kama unatambua na unafahamu, wewe unafanya nini?
Sasa mimi hilo la pili ndio nafikiri hilo ndio kitu ambacho kichwani kwangu nilitaka niseme. Utakapomaliza nitakachosema sasa, sisi wanawake tunafanya nini? Kwa sababu Samia tayari anafanya pati yake.
Ndio hilo swali.
Yani anatekeleza, anatimiza wajibu. Sawa, yeye ni rais wa nchi na anatupigania sana, anapambania kweli maslahi ambayo unaona ni ya taifa, lakini na hasa wale ambao wanawafahamu zaidi, means wanawake, ambao of course kwa kweli tumekuwa nyuma sana. Ndio maana kuna gap kubwa sana, kuna pengo kubwa la kimaendeleo kati ya wanawake na wanaume kwenye area zote. Kwenye kiuchumi wanawake wako nyuma sana, kwenye masuala ya kiuongozi, kisiasa, kwenye nafasi za maamuzi wanawake tuko nyuma, kielimu kwa hiyo ni sawa kabisa sasa hivi kuwa na rais mwanamke, na alivyoingia ametambua hilo, aliondoa kikwazo cha elimu ya mtoto wa kike, akasema watoto wote ni sawa na wanatakiwa kupata elimu sawa.
Kielimu, kila kitu.
Lakini pia kwenye masuala ya kiuchumi amesukuma sana masuala ya mikopo kwa wanawake. Wanawake wengi wamepokea mikopo mingi sana. Swali ni je, kama unavyosema, sisi tunawajibika kwa nafasi yetu? Kwa mfano kama mikopo tunatakiwa kukopa, turejeshe. Tukikopa mabenki tunarejesha. Kwa nini hela za serikali haturejeshi? Kwa nini hazirudi? Sasa hapo utamlaumu tena rais?
Yeah.
Utamlaumu Dr. Samia kwamba hakutuwezesha? Ametuwezesha. Ukienda kwenye mahospitali wakina mama wanaona jinsi ambavyo wana vitanda vizuri, mahospitali mazuri, wanalala vizuri kwenye wodi. Hizo zote ni, hiyo yote ni initiative yake. Amepush yeye, ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wake.
Yeah. Yeah.
Sasa sisi je, tuna wajibu wetu ni nini? Kuhakikisha kwamba hizo infrastructure, miundombinu ambayo imewekwa, je, hata tu unailinda vizuri? Au tunaharibu haribu?
Ndo hapo sasa kwenye wasaidizi wake na hawa viongozi wenye dhamana, tukizungumzia mfano hizo zahanati zilizojengwa, tukizungumzia hiyo mifumo, mabaraza la uwezeshaji, hiyo mikopo, wanaosimamia, je, wanafahamu kwamba hizo ndoto, vision ya rais ni itupeleke wapi? Kwa sababu ukitambua hiyo yani maono ya kiongozi wako kwamba nataka hii ifikie wapi, utahakikisha unaisimamia vizuri, utahakikisha unakuwa ni pati ya msaada ya kuhakikisha ile ndoto inatimia.
Ndio.
Na hii dhamana ni, I mean, tuna wanawake wengi sasa hivi ambao ni mawaziri.
Okay. Nitaka nikuulize, kwa hiyo wewe unapeleka mpira kwa viongozi?
Mi mpira na sawa, wewe umeweka kwa wanawake ni sawa, kwa wananchi, kwa wanawake wote lazima watambue kwamba tuna rais sasa hivi ambaye anatambua, anajua changamoto zao na anazifanyia kazi, ametengeneza sera, Anajaribu kuwawezesha, sio anajaribu, anaweza, anawawezesha.
Manake mi nilikuwa hadi kwa wanawake wa kawaida, wananchi wa kawaida, wanawake. Yaani anawajibika kwa nafasi yake kama rais kuhakikisha kwamba sisi kama wananchi, mpaka mwananchi wa chini kabisa, tunaboresha maisha yetu.
Kwa hiyo hawa wanawake wanataka maisha yetu.
Je, sisi
Kwa hiyo wao wanatambua hicho, na kama wanatambua wanafanya nini ili sasa vile vikwazo ambavyo vilikuwa ndo sababu za wao kutokuendelea isiwe ni sababu tena. Mfano tukizungumzia elimu sasa hivi, form 1, form 4 bure mpaka form 6, si ndio?
mpaka form 6.
Kwa hiyo kuna kisingizio gani sasa hivi cha mtoto wa kike kutokusoma? Sijui umenipata. Huo ni wajibu wa wanawake, wazazi wa kike wahakikishe watoto wa kike wanasoma.
Tunaenda break. Tukirudi tuendelee hapo hapo. Hii ni 50/50 maendeleo na usawa wa kijinsia, kipindi pendwa kabisa cha kupunguza au kumaliza kabisa pengo la kijinsia, la usawa wa kijinsia ambalo linaenda kwenye swala la mahusiano, kwenye family, kwenye kiuchumi, kwenye kielimu, kwenye uongozi. Kote tunataka au tunahamasisha na kuelimisha wanawake kwa wanaume wote tuweze kupata hizo fursa sawa na haki sawa. Tunaenda break, tunarudi.
Wanawake tunalea taifa bwana.
Anayekujua ndiye anayekuthamini, asiyekujua hawezi kukuthamini. Inawezekana wenzangu hawa walivyotoka shule moja kwa moja wakaenda nafasi za juu. Mimi nilianza kama mweka kumbukumbu. Ni taasisi ninayoijua vizuri na ndio maana ninawathamini. Lakini nikiwa mweka kumbukumbu nilifanya kazi kwa karibu zaidi na makatibu mautasi, kwa sababu makatibu mahsusi, kwa sababu wakati wote wakitumwa files, wakitumwa kumbukumbu yoyote wanakuja kwangu, nilifanya nao kazi karibu sana. Kwa hiyo najua hali zao kule maofisini, nami ni ahadi yangu kuwanyanyua.
Karibu, tunaendelea na 50/50 na leo video yetu ndio hiyo ya Dr. Samia Suluhu Hassan tukiwa tunaenda deep zaidi. Najua wiki iliyopita kama ulifuatilia kipindi uliisikia, lakini leo tunaenda ndani zaidi anaposema anayekujua ndiye anayekuthamini. Sasa tunaiangalia zaidi kwa upande yeye kama mwanamke wa kwanza kuweka historia ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wanawake wenzake anatuelewa zaidi, anajua zaidi changamoto zetu kwa sababu yeye ni mwanamke mwenzetu. Anafanya nini kuhakikisha kwamba anaboresha mazingira na hali za wanawake, ukizingatia wanawake tuko nyuma sana katika sekta zote, iwe kiuchumi, iwe kisiasa, iwe kijamii, iwe mambo yote tuko nyuma. Yeye sasa amepata ile nafasi, ndio dereva wetu, anatusogeza vipi wanawake ili ule usawa wa kijinsia, pengo la usawa wa kijinsia tuweze kulipunguza au kuliondoa kabisa. Hilo ndio mada yetu ya leo au ndio kipindi chetu cha leo. Nakumbuka kazi yetu hapa ni kuelimisha na kuhamasisha. Aaron, ulikuwa unazungumzia elimu bila malipo au elimu bure, ambayo sasa mtoto wa kike ana kikwazo gani cha kutokupata elimu?
Yeah, lakini pia tuwakumbushe ile video alikuwa akizungumza na watunza kumbukumbu na makatibu mahususi.
Yeah. Ambao watunza kumbukumbu ni nafasi ambayo yeye alianzia, ni kazi yake ya kwanza.
Aliifanya wakati ngazi yake ya kwanza, ndio hiyo video alikuwa akiongea nao kuonyesha kwamba amepitia huko na anaelewa changamoto, ndio maana nawathamini.
Na ndio maana anawathamini. Okay, sawa.
So tulikuwa tunazungumza vitu alivyovifanya vingi akiwa rais, akiwa makamo mpaka sasa rais, kwamba
Akiwa rais, kwanza akiwa makamu wa rais na sasa ni rais, ambayo yanamsogeza mwanamke au zinampunguzia mwanamke changamoto ili aweze kuboresha maisha yake.
zinamsogeza mwanamke changamoto ambazo ndo ili aweze kuboresha na kuendelea.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia elimu, mfano form 1 mpaka form 4 mpaka form 6, ambao ni gap ambalo wasichana wengi ilikuwa ni changamoto kwa sababu wazazi wao walikuwa wanakataa kuwasomesha kwa kisingizio cha hela, cha ada.
Yeah. Cha ada.
Kwa hiyo wakaolewe, ila wanaume kidogo wanapata shavu, wanasomesha.
Yeah. Wanasoma, yeah.
Sasa hivi ni bure.
Yeah.
Kwa hiyo
No excuse.
yani excuse ni nini sasa hivi?
Hakuna excuse. Watoto wote ni shule.
Sasa tusipoangalia ndio ile niliongea kipindi kilichopita kwamba ukiwa umefungwa muda mrefu, hata yule
Umefungwa mnyororo kwenye mti au sehemu yoyote muda mrefu,
mnyororo kwenye mti kokote ukafunguliwa, usije ukajikuta bado kwenye kifungo wakati kumbe mnyororo ushatolewa.
unabaki pale pale.
Na hii actually ni fact kwa sababu niliona walifanyia Walikuwa wanasema alifanyia majaribio kwa mbwa, alifungwa kamba wakamwekea nyama pale, lakini ile kamba walivyo wakaikaza. Kwa hiyo kila akienda alikuwa haifikii nyama. Wakafanya kama siku mbili sijui tatu za yeye kuwa na kamba, kila akienda haifikii nyama. Ile siku ya nne wakatoa kamba wakaweka nyama pale, yule mbwa hakwenda, lakini kumbe kamba ishatolewa, kwa sababu bado anafikiri yuko kwenye kifungo.
Wakaweka pale mbwa kwenda kwa sababu yeah, mfano mzuri sana
Sasa hii ni changamoto kubwa sana kwa wanawake Tanzania, sekta zote, sehemu zote, kwenye elimu, kiuchumi, kiuongozi, kwenye level ya familia nyumbani, kwamba dunia sasa hivi imebadilika.
wanawake sekta zote yeah. Kiuongozi.
Kama dunia imebadilika, kuna vitu vizuri ambavyo tunaweza tukaenda navyo vya kimaendeleo, kuna vibaya ambavyo tunaweza kuviacha, kuna mila zetu nzuri ambazo tunaweza kuchukua, kuna mbaya ambazo tunaweza kuziacha.
Powerful, yani unaongea maneno makubwa sana.
Kwa hiyo kwa mwanamke kutambua hicho, cha kwanza kabisa, bila kufunga macho kwa masikio, tuna rais mwanamke.
Hiyo tu ni kufunguliwa ile kamba.
Umeona? Hiyo ni ya kwanza, hiyo ni kufunguliwa.
Kamba imeshafunguliwa.
Of course tulikuwa na makamu rais mwanamke, sawa, wa kwanza, lakini sasa hivi tuna rais mwanamke.
Yeah. Yani minyororo yote kata kata, yani tupa kule
Umeona? Imetoka. Sasa kama mwanamke unaanza kuona hizi picha, lazima uanze kufunguka. Wanasema ile moment ya bulb, yani kengele imelia huko, uanze kutoka kwenye hiyo minyororo.
kabisa.
Mwanamke sasa hivi kisingizio cha malezi, sijui kukaa nyumbani, kulea watoto, sijui mume wangu atake nifanye kazi, sijui sijasoma, hivi vyote hivi ni visingizio ambavyo sasa hivi ndo tunapata inspiration kutoka kwa rais kwamba unaweza ukaanza chini kama yeye, sio kama yeye hakuwa mtoto wa rais, hakuwa mtoto wa waziri, hakuwa mtoto wa balozi, hakuwa mtoto wa milionea, lakini kaenda mpaka sasa hivi ni rais.
Sina elimu ya ni visingizio tu. Hajatembelea nyota yoyote.
Umeona?
In fact, na alikuwa ni mwanamke, kwa sababu katika nchi yetu, katika jamii yetu, unapokuwa mwanamke kuweza kupenya mpaka kwenye nafasi aliyokuwa amefikia yeye, nafikiri
Na bado ni mwanamke, umeona? Of course inahitaji, sijui niseme nini, msuli, yani mtu ambaye ana malengo, anajitambua.
msuli wa ziada, yani anajitambua na ya
Lakini labda cha kuongezea hapa kwa wanawake, yani labda nisisitize, of course kwa binadamu yoyote, mabadiliko yoyote hayawezi kutokea kama wewe hujayaona ndani yako, kujua unachokiona, unakitaka nini. Lakini pia lazima uwe na njaa, hanga ya kutaka mabadiliko. Usipokuwa na njaa ya kutaka mabadiliko utabaki vile vile na hakuna atakaye kusaidia. Tukiangalia hata history ya nchi zetu nyingi za Afrika, hata hapa hapa Tanzania, wakati wa kina Nyerere, Karume, walitaka mabadiliko. Walivyotaka yale mabadiliko, walianza kuyaona kama vision, maono yao, wakakubali kwa kufanya lolote yale mabadiliko yatokee. Mandela, story ni hiyo hiyo, alikubali kufanya, alishaona yale maono, akakubali kufanya lolote. Sasa tusije tukawa tunataka maendeleo lakini hatuonyeshi njaa au kujizatiti kwenda kupambana kupata hayo mabadiliko. Kwa hiyo sawa, tuna rais anatengeneza miundombinu, ameondoa vikwazo vingi kwa wanawake, lakini je, hawa wanawake kweli wana njaa?
Ehe, hiyo ndio changamoto.
Wana njaa ya kutaka haya mabadiliko, au wanataka tukubali nimeolewa basi nimekaa nyumbani nalea watoto? Kwa sababu hapo tena mheshimiwa hatuwezi kumlaumu.
Yani umetupa changamoto.
Na nasema hii muhimu sana kwa sababu nilisema tena before, nasema tena, Obama alivyotoka kwenye urais Marekani, baadhi ya watu weusi wengi walimlaumu, umeona, kwamba kuna vitu walitegemea vitatokea kwa sababu rais yeye mweusi. Lakini kumbe wanasahau kwamba
Walikuwa na wajibu wao.
wana wajibu wao. Kuna vitu yeye atavifanya, lakini nyinyi mna wajibu wenu. Yeye hawezi akatoka nyumbani akakuwekea hela mfukoni, hawezi kutoka nyumbani akakuwekea elimu kichwani, hawezi akatoka nyumbani akakwambia huyu mume hakufai, anakunyanyasa, anakukatili, anakupiga.
Mfukoni. Akaingia, lazima usome na kupiga toka.
Hawezi.
Alafu alishaongea kabisa,
Umeona? Hawezi akatoka nyumbani akamwambia dada yangu,
njoo ndio tunachosubiri.
njoo nikusaidie, uwe na mpango wa kuzaa vizuri, usizae zae ovyo. Hawezi kukwambia. Sawa, zahanati kazitengeneza, lakini sio maana yake ndio uzae zae ovyo. Sijui lazima upangilie maisha yako. Kwa hiyo tusije baadaye
Anamaliza muda wake, maisha hayajabadilika
anamaliza muda wake pamoja na hivyo vyote, wanawake wakaanza tena kulalamika wakati tayari wameshawekewa miundombinu.
na kumlaumu.
Kama tunavyosikia fursa nyingi zinakuja za wanawake, mabaraza ya uwezeshaji kiuchumi, ya hizo program za Anaweza zinakuja, wakabaki pale. Lakini wanatakiwa watambue hizi fursa na hii miundombinu wanayoitengeneza ni kwa ajili yao. Wao wanatakiwa wa act, wawajibike. Sasa kama nilivyosema, kama elimu ni bure sasa hivi, watu wa kike wanafanya nini nyumbani? What are they doing? Kama wanaweza kupata mikopo mpaka level ya diploma, unafanya nini usomi?
Nafikiri umetupa changamoto kubwa sana, na sisi tuna bahati sana kwamba tuna role model. Yeye wakati ana ndoto hakuwa anamuona rais mwanamke, hakuwa anamuona makamu wa rais mwanamke, lakini alidea kuwa na ndoto kubwa ambazo leo zimemfikisha kileleni hapo alipo.
Exactly. Mm. Na ndoto ya.
Sisi sasa, yani tuna bahati sana kwamba unaweza kuwa na hiyo ndoto kubwa kwa sababu tayari kuna mtu ambaye unamwangalia kama mfano.
Kuna mfano huko pale, yeah.
Kwa hiyo hatuna excuse, hatuna sababu yoyote ya kutokuwa na ndoto kubwa, hazipo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimefurahi umeweza kutupa changamoto kwamba kwa nini tusifikie maendeleo. Kama yeye ni mwanamke katika jamii hii ambayo sisi tunasema kuna vikwazo, waume zetu wanatukatalia, labda kama unataka kuwa mwanasiasa, wanaume wana kasumba ya kusema kwamba huko kuna ni umalaya tu, usiende.
Mm. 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 Mm.
Umeona, unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, utaambiwa hamna lolote huko, hamna biashara yoyote, lakini unaenda kujiuza.
Mm. Nenda kujiuza.
Lakini katika jamii hiyo hiyo yenye wanaume hao hao kuna hawa kina Dr. Samia ambao walivuka vikwazo.
Mm.
Sio kwamba hivyo vikwazo hawajakutana navyo.
Mm. Of course, yeah.
Wanawake wote ambao wamefika juu tunaowaona leo wana mafanikio, aidha kwenye nyanja za kisiasa, kwenye kibiashara na kwenye nyanja mbalimbali, wamepitia changamoto tunazopitia.
Mm. Mm. Hizo hizo, yeah.
Yaani maisha yetu yanafanana. Ndio maana anasema anayekujua ndio anayekuthamini. Sisi wanawake tunajuana, vikwazo vyetu vinafanana.
Mm.
Kwa hiyo wewe usikubaliane na vikwazo unavyokutana navyo, vishinde.
Mm.
Usikubali. Kama uko na mtu ambaye hataki kusapoti ndoto yako, achana naye, kwa sababu mahusiano sio kitu cha mwisho.
Yeah.
Sehemu ambazo wanawake wanapoteza sana ndoto zao ni kwenye mahusiano.
Mm.
Wanapoolewa walishajengewa kama ndoa ndio kila kitu. Kumbe hapana, hizo ni mila na fikra potofu hizo za ukandamizaji dhidi ya wanawake.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sasa waone kwamba kuna wanawake wenzetu ambao walikataa hiyo mifumo kandamizi na leo ni maraisi, na leo ni wajasiriamali wakubwa, wafanyabiashara wakubwa.
Mm. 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 Exactly.
Kwa hiyo ni sisi kuichukua hii kama changamoto na tuhakikishe kwamba atakapomaliza muda wake, kwanza sio atakapomaliza, ikiwezekana tunaanza na sisi kuona kwamba okay, kama tumekuwa na marais wanaume watano, kwa nini tusio na wanawake marais wawili, watatu, wanne, hata watano, si ndio usawa wa kijinsia?
Yeah. Mm.
Akimaliza Samia tunamweka mwingine mwanamke, akitoka mwanamke tunamweka mwingine.
Mm. Mm.
After all sisi ndio wengi wanawake, ndio wengi wapiga kura, ndio sisi.
Mm. Kwa hiyo mimi
Kwa nini tusiweke wanawake, wanawake, wanawake? Lakini na sisi tusimame katika nafasi zetu. Kama mimi, hakuna mtu alinifuata Kibosho kuniambia Joyce njoo Dar es Salaam ukafanye kazi za nyumbani.
mm.
Mimi ndio niliona kwamba ni lazima niwe mwanamke mwenye mafanikio, ni lazima nilete tija kwenye jamii yangu, kwenye familia yangu.
Mm. Mm.
Nikatoka ile desire.
Mm. Mm.
Wewe una kitu gani, una shauku gani ambayo inakukosesha usingizi kama mwanamke kuamka na kusema kwamba nitakwenda hata kama ni kazi za nyumbani nitafanya, kazi za kufagia nitafanya, kazi yoyote.
Mm. Mm.
Si tulisema hizi kazi ni madaraja. Kazi zozote unazoziona, hata Dr.
Mm.
Samia kwenye kazi ya kutunza kumbukumbu lilikuwa ni daraja lake.
Yeah.
Ameanzia pale, ameenda, ameenda, leo hii ni rais. Wewe kwa nini unashindwa kuchukua fursa yoyote inayokuzunguka, iwe ni ya kibiashara, hata kama ni biashara kuuza karanga, hata kama ni biashara kuuza mboga mboga, fanya, kwa sababu hilo ni daraja linakupitisha kwenda mbali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo kwetu iwe changamoto, ili baadaye tusije kuwalaumu wanawake wenzetu kwamba oh, walikuwa marais lakini hatujabadilika.
Hatujapata chochote. Hamna chochote.
Chochote kipi unataka kuletea hela nyumbani? Unakichaa. Fursa ndio hizo ameshatengeneza.
Umeona?
Wewe umekaa hapo unasubiri.
Mm.
Unajua sisi tumetengenezwa, tafuta bwana mwenye hela akuoe.
Mm. Tena
Matokeo yake ndio hao wanaishia kubondwa, kupigwa, kuuliwa na masuala ya ukatili.
labda niongee kingine cha muhimu sana kwa wanawake. Tumezungumzia jinsi Samia alivyotoka kwenye hali ya chini ya kawaida tu, Mtanzania wa kawaida, mpaka akafika kuwa rais. Leo hii amefanya mabadiliko makubwa kwa kusaidia makundi ambayo yanaachwa nyuma. Kwa hiyo hii ni baraka, hii ni mabadiliko Tanzania ambayo yanafaidisha Tanzania nchi na maendeleo ya Tanzania. Kwa maana tusingekuwa na Rais Samia, kuna baadhi ya vitu ambavyo tusingeweza kufaidika navyo. Sasa Tujiulize hili swali. Kuna wanawake wangapi ambao wana uwezo wa kuleta mabadiliko chanya au maendeleo Tanzania, ambao wako kwenye uongozi au hawapo kwenye uongozi, ambao wanatakiwa sasa wa move, waanze kuingia kwenye hizi fursa, waanze kutaka kuwa na hizi ndoto, kuwa na haya maono ya kubadilisha jamii zao.
Natamani hao ambao wako kwenye nafasi tayari nao walete njaa alionayo Dr.
Sijui umenielewa.
Samia. Hao ambao tayari wako kwenye nafasi tunawaona, walete njaa basi
Yani kwamba kuna hao waliokuwa tayari na hao ambao waite njaa ya kutaka kufanya. Kwa sababu gani najua nimesema hivyo? Kila binadamu anazaliwa na gift yake, zawadi yake ambayo Mungu amempa kwa ajili ya jamii yake.
ya kuleta mabadiliko.
Ndio maana mpaka leo kila mtu ana DNA yake, kila mtu ana vitu vyake maalum vya kumidentify, vya kumtambulisha.
Perfect.
Hatufanani. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake. Samia ana kitu chake, ndio maana leo anatusaidia kwenye kuendeleza nchi kimaendeleo. Kwa hiyo kila mtu anacho. Hawa ambao wanawake tunawaziba, tunawazuia, au ambao wako kwenye uongozi bila maono, wana vitu gani ambavyo tunahitaji kuviona visaidie nchi yetu?
Ni changamoto yao kuvitafuta. Kama nilivyosema, mimi sikufatwa, labda Dr.
Ndio nasema kila mtu anacho.
Samia kufatwa, kila mtu anacho, Mungu amempa. Pambania kipaji chako uweze kuleta, kukitumia kwanza kujiboresha maisha yako na kuboresha maisha ya jamii yako.
Lazima watambue hicho kitu kwenye jamii yako. Labda niseme hapo, utakapoboresha jamii yako ndio italeta tija kwako.
Muda umeisha. Thank you. Jamani, tunashukuru. Hii ni 50/50 maendeleo na usawa wa kijinsia. Najua show yetu inakuwaga ya moto hasa mwisho mwisho pale unatamani kuongeza dakika lakini haiwezekani. Lakini cha msingi ni kwamba usikose kufuatilia kipindi hiki kila Jumapili saa 3:30 usiku na Jumatatu saa 8:30 mchana. 50/50 maendeleo na usawa wa kijinsia, programu yetu pendwa kabisa ya kuondoa kabisa pengo la usawa wa kijinsia.
Jamani, wanawake oye! Wanawake tunalea taifa bwana. Wanawake tunakuza uchumi, mpo? Jamani, wanawake.